Na mtazamaji wa Matiya TV, kama ilivyo kawaida yetu, sisi ni kukuletea habari ambazo zimeonekana ni gumzo sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia tunakuletea habari ambazo zinakunufaisha, kukuelimisha, lakini pia kukusaidia kukutoa katika nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Leo tumepata nafasi ya kuonana na baba yake mzazi na Joan Rite. Kama mtakuwa na kumbukumbu vizuri, Joan Rite ndiye Tanzania One kwa upande wa matokeo ya kidato cha 4. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, kuna baadhi ya vyombo vya habari viliweza kuandika kwamba Tanzania One huyu inamaanisha Joan Rite kwamba alibakwa baada ya mtihani wake na hivyo hatoweza kuendelea na kidato cha 5. Kwa hivyo ni habari ambazo zinaonekana si za kweli, japo baadhi ya watu walikuwa wakijaji wakitoa maoni na mawazo, wengine walidanganywa. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilikuwa ni kama dilema kwa baadhi ya watu. Sasa leo tumepata nafasi ya kukutana na babake mzazi na Joan Rite, bila shaka ataondoa wasiwasi, mashaka ambayo Watanzania walikuwa nayo juu ya Tanzania One. Wengi tulitazamia kama ambavyo yeye ana ndoto zake za kuja kuwa dokta, tulitazamia kwamba ataendeleza ndoto zake na tunategemea atakuwa ni daktari ambaye atawasaidia Watanzania wote. Lakini taarifa ambayo tulipewa kwamba kabakwa hataweza kuendelea na kidato cha 5, maana yake ndoto zake zitakuwa zimefika kikomo, na Watanzania ambao walitegemea msaada kutoka kwake, maana yake utakuwa umefika kikomo. Leo tuko na baba yake, bila shaka anaweza akatupa majibu mazuri kuhusiana na hilo swala. Je, ni kweli au vyombo vya habari vilizusha habari ambazo ni za uongo? Mzee, sasa hizi
Salama kabisa.
na jitambulisho, unaitwa nani, lakini pia umetokea wapi?
Kwa jina naitwa William Raphael Rite, nimetokea Moshi.
Tumeangalia kwenye vyombo vya habari, baadhi ya vyombo vimeandika kuhusiana na Joan Rite ambaye ni Tanzania One, kwamba amekutana na changamoto za hapa na pale ikiwemo kubakwa, kwa hiyo hataweza kuendelea na matokeo na kidato cha 5. Sasa tunatamani kujua ukweli kuhusiana na hilo swala. Kama mzazi wake na Joan Rite, hizi habari zina ukweli ndani yake au ni uzushi tu wa watu?
Habari hizo hazina ukweli wowote, ni uzushi tu, kwani kwa mujibu wa hicho chombo kilichotoa hiyo taarifa walisema kwamba alibakwa muda mfupi baada ya kumaliza mtihani. Lakini niwahakikishie, siku alipomaliza mtihani tarehe 14 mwezi wa 11, mimi nilikuwa St. Francis pale getini na nilimchukua mtoto nikadrive gari yangu kutoka Mbeya hadi Moshi mpaka siku ya leo, mpaka hapo tulipofika Moshi na matokeo yalivyotoka. Lakini hizo ni uzushi mtupu, hakuna kitu cha namna hiyo kilichotokea.
Ulipozipata taarifa hizi mzee, kwanza ulijisikiaje? Yani ulihisi nini? Kwa sababu mwanae unaye, na kama ulivyosema toka alivyomaliza mtihani wewe ndio ulikuja kumchukua, ulikaa naye nyumbani. Baada ya kupata taarifa hizi ulijisikiaje kwanza?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, nilipatwa na mshtuko mkubwa sana na mfadhaiko mkubwa sana, na familia yangu kwa ujumla wake walifadhaika sana. Vile vile mtoto alijisikia vibaya sana, kwani hicho kitendo hakikutokea, sio na si cha kweli.
Sawa, pengine mawazo yako sasa au maoni yako kwa vyombo vya habari, lakini pia kwa serikali, kwa sababu Joan Rite tayari ni icon ya taifa. Sasa inapotokea mtu anakuja from nowhere anamchafua, ni picha ambayo haingii akilini haraka haraka. Sasa mawazo yako au maoni yako kama mzazi, lakini pia kama mtu ambaye ni Mtanzania halisi, ungependa kuona nchi inaenda mbele, ungependa kuona nchi inawatumia wasomi kama wakina Joan Rite, mawazo yako ni yapi?
Kwa kweli mawazo yangu kama mzazi, niombe serikali ifuatilie hili swala, kwani baada ya kupata hiyo taarifa nilienda kuripoti kituo cha polisi Central Arusha na wanaendelea na uchunguzi. Lakini vile vile ni waase wananchi wengine, kwa kawaida mti wenye matunda ndio uwaga unapigwa mawe. Wasikate tamaa, na watoto wa kike mahali popote walipo wasikate tamaa kuona kwamba wakijitahidi kufanya vizuri wanaweza wakachafuliwa. Haya ni mambo ya dunia hii, lakini tunaomba serikali ikemee.
Sawa, tutoke huko. Tuachane kwanza na swala hilo sasa, tuje kwa upande wa shughuli ambayo inafanyika siku hii hapa ya leo. Kama mzazi kwanza, natamani kujua unajisikiaje kwanza mwanao kuitwa kwenye mwaliko mkubwa kama huu kutoka Moshi mpaka kuja Mbeya kwa ajili ya kupongezwa kutokana na matokeo ambayo ameyapata.
Kwa kweli tulifurahi sana baada ya kupata mwaliko kutoka kwa mkuu wa shule ya St. Francis kwamba Joan anatakiwa aje kwa ajili ya kupata zawadi yake kutoka kwa Tulia Trust Fund. Basi baada ya kupata hiyo taarifa na baada ya kuona matukio yalikuwa yametokea kwamba amechafuliwa, niliamua kuendesha gari yangu kama nilivyokuja kumchukua kuhakikisha atahudhuria event kama alivyokuwa amealikwa. Kwa kweli tumefurahi sana na tumefarijika sana.
Kuna baadhi ya wazazi mpaka sasa hivi hawaamini sana kumsomesha mtoto wa kike. Wewe kama miongoni mwa wazazi ambao tayari umeonja, tunasema umeonja matunda ya kumsomesha mtoto wa kike kwa sababu tayari kakuheshimisha, pengine unawashauri nini baadhi ya wazazi ambao hawajawa na mwamko wa kuwasomesha watoto wa kike wakiamini kwamba watoto wa kike hawawezi?
Labda ndugu mtangazaji, nikupe tu taarifa, na watoto wa kike na wa kiume, lakini katika watoto ambao wanafanya vizuri ni watoto wa kike, watoto wa kiume wafanye vizuri. Lakini ni waase wazazi kwa kweli wawafundishe watoto wa kike wapatiwe kipaumbele, wasomeshwe vizuri, kwani na wao wanaweza, sio kwamba hawawezi, wanaweza na wana uwezo mkubwa sana kuliko watoto wa kiume.
Na mtazamaji wa Matiya TV, ndivyo kama hivyo ambavyo umemsikiliza babake na Joan Rite akizungumza kwanza kuhusiana na tukio ambalo lilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii likimhusisha Tanzania One mwenyewe Joan Rite kwamba amebakwa mara baada ya kumaliza mtihani. Lakini umesikiliza mwenyewe baba yake amekanusha kwamba baada ya Joan Rite kumaliza mtihani yeye mwenyewe alikuja kumchukua akadrive kutoka hapa mpaka Moshi na alikaa naye, hajawahi kuona tukio kama hilo likitokea. Kwa hivyo sasa ni vema tukajitafakari kwamba wewe uliyeandika hiyo taarifa pengine utuambie uliitoa wapi. Kama babake mzazi kakanusha kwamba hilo tukio halijatokea, wewe ulitoa wapi taarifa kama hiyo? Lakini pia ameweza kueleza vizuri namna ambavyo watoto wa kike wamekuwa ni faida kubwa sana kwenye familia na kuwataka wazazi ambao hawana mwamko wa kuwasomesha watoto wa kike waweze kuchukua kama fursa ya kuwasomesha watoto wa kike, kwa sababu wanaheshimisha familia, lakini pia wanaleta matunda bora kwa taifa. Mimi ni Castus Msolo, tukutane tena wakati mwingine. Kwaheri.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.